لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، قال سبحانه: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. يقول الحافظ أبو الفداء ابن كثير رحمة الله تعالى عليه، قال أبو الفداء رحمة الله تعالى عليه: إنما وحد سبيله لأن حقا واحد، ولهذا جمع السبل لتفرقها وتشعيبها. أيها الناس عباد الله، هذه وصية الله للأولين والآخرين. Huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, anawahusia waja yake subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliotangulia na wale ambao wataokuja baada yao. Anawahusia subhanahu wa ta'ala akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, na wala msifuate vijiajia vya pembeni vilivyopinda vitakutoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, huo ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuhusieni waja wake ili mpate takwa, mupate kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Akasema Al-Hafidh Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir al-Qurash rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema innama wahada sabilahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya njia yake kuwa ni moja, lianna haqqan wahidun, kwa sababu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja. Walihadha, na kwa ajili hii jamaa subul, Allah subhanahu wa ta'ala Amezikusanya njia nyingi, litafarruqiha wa tash'ibiha, kwa kule kufarikiana kwake na kule kuwa matawi matawi kwake. Allah subhanahu wa ta'ala kawaonyesha waja wake katika huu wasia alawahusia waja wake ya kwamba njia yake subhanahu wa ta'ala iliyonyoka ni moja ambayo inatakikana kwa kila Muislamu aifuate njia hiyo, na akakusanya subhanahu wa ta'ala vijia vingi ambavyo vimechomoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwabainishia waja wake kwamba haki ya Allah subhanahu wa ta'ala siku zote huwa ni moja, haiwezekani haki zikawa nyingi, bali haki ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni moja. Kama qila, kama palivyosemwa, wa kullun yad'i waslan li Laila wa Laila la tuqiru lahum bidhaka, na kila mmoja anadai anampata Laila, lakini Laila hakiri kupatwa na wote wale ambao wenye kudai wanampata Laila. Kwa hiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala siku zote huwa ni moja, haiwezekani haki ya Allah subhanahu wa ta'ala zikawa nyingi, ikawa mbili, zikawa tatu, zikawa nne au tano, ila ghairi dhalik, haiwezekani. Laqad akhraja al-Imam Ahmad an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan biyadihi, anasema Ibn Mas'ud alichora Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja mstari mnyoofu kwa mkono wake. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, hadha sabilullah mustaqiman, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Wa khatta an yaminihi wa shimalihi, kisha akachora ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kuliani kwake mistari mingi na akachora kushotoni kwake mistari mingi. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, hadhihi subul, hivi ni vijiajia, laisa minha sabilun illa alayhi shaitan yad'u ilayhi, hakuna hata njia moja katika vijiajia hivi vingi isipokuwa juu yake kuna shaitan yad'u ilayhi, analingania, anaitia shaitan katika njia hiyo. Thumma qaraa, kisha akasoma aya ambayo tuliyotangulia kuisoma kwamba hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka, basi ifuateni wala msifuate vijiajia vilivyopinda vikakutoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuishia hapo katika kuielezea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka ni ipi, ili umma wake upate uokoke na zile adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala atazowapa waja wake siku ya Kiyama kutokana na kuiacha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata zile batil zilizopinda zilizochomoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala ulionyoka. Katika hadithi ambayo amepokea Imamu Abu Daud kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Najih akasema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah kaannaha mau'izatu muwaddi'. Anasema Abu Najih, siku moja alitutolea mawaidha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawaidha ambayo nyoyo zetu zilipigwa na mshtuko na macho yetu yakabubujikwa na machozi, tukasema ewe alayhi salatu wassalam, haya mawaidha ni kana kwamba ya mawaidha ya mtu ambaye anaaga dunia. Fa ausina ya Rasulallah, basi tupe wasia, tuhusie ewe alayhi salatu wassalam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema alayhi salatu wassalam, akawaambia masahaba wake, usikum bitaqwallah azza wa jal, jambo la kwanza na kuhusieni katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, was-sam'u wat-ta'a, na kusikiliza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, Hata kama mtatawaliwa na mtumwa. Katika riwaya nyingine ikaja, hata kama mtatawaliwa na mtumwa wa Kihabeshi, lakini msikilizeni na kumtii. Kisha alayhi salatu wassalam akawaambia, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye ataishi miongoni mwenu nyinyi, Allah subhanahu wa ta'ala akampa umri mrefu huko mbele, atakuja kuziona ikhtilafu nyingi sana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuonesha katika hii hadithi vile vijiajia vilivyopinda ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevielezea fi tilka al-aya, katika aya ile. Kadhalika Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi akavibainisha vijia hivyo. Ar-Rasul katika hadithi hii akaja akasema, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa umri mrefu huko mbele atakuja kuviona vile vijiajia vilivyopinda, ambavyo vijia hivyo vina walinganizi watakuwa na vilingania vijia hivyo, vijia ambavyo vimechomoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala ulionyoka. Akasema alayhi salatu wassalam, yule ambaye atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu nyingi sana, atakuja kuviona vile vijiajia vilivyopinda. Akasema alaikum bisunnati, mukiviona hivyo vijiajia vilivyopinda ambapo vina walinganizi wa batil, basi lazimianeni nyinyi na sunna zangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, na lazimianeni na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongoza. Kisha alayhi salatu wassalam akawaambia, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na tahadharini na mambo ambayo yenye kuzuliwa katika dini hii. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kile kinachozuliwa katika dini hii ni bid'ah, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa tiba ya kuepuka vijia hivi ambavyo vimechomoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka. Akasema inatakikana kwa waumini kulazimiana na sunna zake yeye, kadhalika kulazimiana na mwenendo wa masahaba zake radhiyallahu anhu. Wa hakadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema tena alayhi salatu wassalam, taraktu fikum amrayn, nimekuachieni mambo mawili, lan tadhillu ba'di, hamutopotea baada yangu mimi, in tamassaktum bihima, ikiwa mtashikamana navo mambo hayo mawili. Akasema kitabu Allah wa sunnata rasuli, akasema ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Waumini siku zote wakitaka kuokoka, wakitaka wafuate haki ile ambayo ya Allah subhanahu wa ta'ala ameiashiria katika hii aya, na wakitaka waepukane na zile njia za batil ambazo zitakuwa lina walinganizi ambazo wanalingania katika vijiajia hivyo, basi tiba aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam kuwa watu wafuate kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wafuate sunna za ar-Rasul alayhi salatu wassalam, wafuate kwa ufahamu wa masahaba wake radiyallahu anhu. Lidha qala Imam Malik rahimahullah, akasema al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, hakuna kitu ambacho kitatengeneza mwisho wa umma huu isipokuwa kile kile ambacho kilichotengeneza mwanzo wa umma huu. Yakulu al-Allama al-Fawzan, akasema al-Allama al-Fawzan katika kuifasiri maneno ya al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema alladhi aslaha awwalaha huwa alkitabu was-sunna, kile ambacho kimetengeneza mwanzo wa umma huu ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Kisha akasema fala yuslihu akhira hadhihi al-umma illa alkitabu was-sunna, basi hakuna kitu ambacho kitatengeza mwisho wa umma huu isipokuwa kitabu na sunna, wattibai hadi salafi salih, na kufuata muongozo wa wema waliotangulia, Mwongozo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nasu ibadallah, rawa al-Bukhari rahimahullah, amepokea hadith al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu, anasema Hudhaifa, kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Hudhaifa anasema walikuwa watu wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kheri, na mimi Hudhaifa nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na shari kwa kuogopea isije kanidiriki shari hiyo. Qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Rasuli alayhi salatu wassalam, inna kunna fi jahiliyatin wa shar fajaana Allahu bihadha alkhair fahal ba'da hadha alkhair min sharri. Hudhaifa anasema nikamuuliza alayhi salatu wassalam, haika yetu sisi tulikuwa katika jahiliya, tulikuwa katika ujinga na shari, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea khairi hii. Je, baada ya khairi hii itakuja shari? Faqala na'am. Ar-Rasul alayhi salatu wassalam akasema ndio. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema, wa hal ba'da dhalika ash-sharri min khairi, na je baada ya shari hiyo itakuja khairi? Faqala na'am. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema ndio, lakini akasema wa fihi dakhanun, lakini khairi hiyo ambayo itakuja itakuwa ina ukungu, itakuwa sio khairi safi, si kama ile khairi ambayo iliyokuwepo katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema, wama dakhanuhu, na ni upi huo ukungu wake ewe alayhi salatu wassalam? Ar-Rasul alayhi salatu wassalam akasema, qaumun yahduna bighairi hadi, watakuwa watu wanaongoza kwa mwenendo usiokuwa wangu mimi. Taarifu minhum wa tunkiru, utafahamu, mutafahamu baadhi ya mambo, utafahamu Hudhaifa kwa wao baadhi ya mambo, na mengine utayapinga yale mambo ambayo yako kwa wao. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema, wa hal ba'da dhalika khairi min sharri, na je baada ya kheri hiyo ambayo itakuwa si safi, kheri ambayo ina ukungu, itakuja shari? Faqala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo. Akasema du'atun ila abwabi jahannam, watakuja walinganizi, watakuwa wanawalingania watu kuwapeleka katika milango ya moto wa jahannam. Man ajabaha ilaiha qadhafuhu fiha, yule ambaye atakayeitikia walinganizi hao, atakayewafuata walinganizi hao, watamnyakua na yeye kumtumbukiza katika moto wa jahannam. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema, ya Rasulullah sifhum lana, ewe alayhi salatu wassalam, tupe sifa za watu hao, watu hao wakoje? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema alayhi salatu wassalam, qaumun min jildatina, hao watu watokana na sisi, wayatakallamuna bialsinatina, na watakuwa wanazungumza kwa ndimi zetu, watakuwa wanataja aya, watakuja wanataja, watakuwa wanataja hadithi, wakistadili na aya za Qur'an, wakistadili na maneno ya ar-Rasul alayhi salatu wassalam. Lakini ukiwaangalia ufahamu wao waliokuwa nao, ukiwaangalia ufahamu wao waliokuwa nao katika kuzifahamu hizi nusus, katika kuzifahamu hizi ayat, katika kuzifahamu al-ahadith za ar-Rasul alayhi salatu wassalam, utaona wao wako mbali Na ule ufahamu ambao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tutakapoona vijiajia vilivyopinda, ambavyo vijia hivyo vinawalinganizi wanavilingania, tushikamane na ufahamu wa masahaba zake ambao ni as-salafu salih, ni wema waliotangulia. Kwa hiyo hawa watu watakuwa wanatokana na sisi Waislamu, wayatakallamuna bialsinatina, na watakuwa wanazungumza kwa ndimi zetu. Hudhaifa aliposikia maneno haya akashtuka. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema, ya Rasulullah, unaniamrisha nini mimi Hudhaifa? Famadha ta'muruni in adrakani dhalik, waniamrisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam itakapodidiriki mimi hali hiyo Hudhaifa? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Hudhaifa akamwambia, shikamana, lazimiana na jamaa ya Waislamu, faltazim jamaata almuslimina wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao mmoja. Hudhaifa hakuishia hapo, kutaka kujua njia gani itamfanya yeye atoke katika vile vijia vya batil ambapo vimepinda, vimechomoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala ulionyoka, ambapo vijia hivyo vinawalinganiza, utakuwa na vilingania kuwapeleka watu katika milango ya moto wa Jahannam. Hudhaifa akasema, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa kwa wakati huo hao watu hawana jamaa, hakuna jamaa ya Waislamu wala hawana imamu hao Waislamu, nifanyaje mimi? Ar-Rasul akamwambia Hudhaifa, fa'tazil tilka al-firaqa kullaha walau an ta'adha bi asli shajaratin hatta yudrikaka al-maut wa anta ala dhalik. Hudhaifa akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Hudhaifa radhiyallahu anhu, akamwambia ukiyaona hali hiyo, ukawaona Waislamu hawana jamaa, Waislamu hawana imamu mmoja, Hudhaifa, jiepushe na makundi yote, hata kama utaweza kuushika mzizi wa mti mpaka kufikia mauti, wa anta ala dhalik, na wewe katika hali hiyo. Ayuha nasu ibadallah, tuziangalia hizi al-ahadith ambazo tumezitoa, tukiziangalia hizi al-ayat ambazo tumezisoma, utaona ar-Rasul alayhi salatu wassalam, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza waja wake, na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anauelekeza ummati wake, wakitaka kuepukana na khilafu zilizokuwepo, wakitaka kuifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala moja iliyonyoka, wakitaka kuchomoka katika vile vijiajia vilivyopinda vilivyochomoka katika mstari ya Allah subhanahu wa ta'ala, utamuona Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika utamuona ar-Rasul alayhi salatu wassalam anauelekeza umma wake ufuate kitabu cha Allah ndio suluhisho, wafuate sunna za ar-Rasul alayhi salatu wassalam ndio suluhisho. Watawaona anawaelekeza ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wafuate ufahamu wa masahaba zake radhiyallahu anhu. Kadhalika alayhi salatu wassalam hakuishia hapa katika kuuelekeza ummati wake njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka ni ipi, na ili watu wapate kuepukana na vile vijiajia vilivyopinda vilivyochomoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema alayhi salatu wassalam, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, walifarikiana mayahudi makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na wakafarikiana mayahudi makundi 72. Wasataftariqu ummati, na utafarikiana ummati wangu huu ala 73 firqa, mpaka kufikia makundi 73. Akasema alayhi salatu wassalam, kulluha fi nari, makundi yote yatakwenda motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoyasikia haya maneno kwamba ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema makundi 72 yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja, wakapigwa na mshtuko sana, wakataka kutambua ni kundi lipi hilo ambalo litakuwa limeokoka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni makundi yapi ambayo yatakuwa yameangamia Kuingia katika moto Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maneno haya ni mazito. Laiti ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam angelisema kwamba makundi 72 yote yatakwenda peponi isipokuwa kundi moja, ingekuwa kidogo watu wana amani, au masahaba wangepata amani. Kila mtu angesema mie nimo katika hilo kundi, na kila mtu alosema mie nimo katika hilo kundi. Lakini maneno ar-Rasul alayhi salatu wasalam kasema kundi moja, makundi 72 yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja. Masahaba wake radhiyallahu anhu wakamuuliza alayhi salatu wasalam, man hiya ya Rasulullah, ni kundi lipi hilo ambalo litaokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na makundi yapi ambayo yatayokwenda motoni? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaitaja dhabit, akataja kidhibiti ambacho ni muhimu. Kila Muislamu inatakikana kishike kidhibiti hicho kutaka kujijua yeye vipi yupo katika kundi hili au yeye yupo katika makundi ambayo alipotea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawmi wa ashabi, wale ambao watakaokuwa niliyokuwa niko mimi juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zangu. Hal anta, wewe uko juu yale ambayo alokuwa na Mtume na masahaba zake? Angalia ibada zako unavyozifanya, angalia muamala wako unaofanya. Je, wafanya ibada ikifika mfungo sita mwamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, jiangalie, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekufundisha? Je, Mtume alikuwa yuko juu yake hilo jambo? Masahaba zake walikuwa yuko juu yake? Ukipata jawabu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko juu yake hilo jambo, na ukipata jawabu kwamba masahaba zake walikuwa wako juu yake hilo jambo, naam, wote katika ile firqatun najia, ile kundi lilokoka. Lakini ukipata jawabu kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayuko juu yake, kwa maana alikuwa ukifuka mfungo sita hafanyi maulidi wala hapiki dufu wala hapiki pilau watu wakala, wala masahaba zake walikuwa hawafanyi hivyo, kwa maana walikuwa hawako juu ya hilo jambo, fahamu huko katika hili kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja kwamba ndio kundi litaokoka. Ayuha nasu ibadallah, ukiziangalia nusus ambazo zilizokuja kuelekeza watu wafuate uongofu, al-adilla ziko wazi, lakini inabakia kwa Waislamu kwamba hawataki kujishughulisha na ilmu, ndio kilichobakia. Kwa sababu ukiziangalia adilla zote, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aelekeza wakati wa khilafu, watu wakitaka kuokoka na hizi khilafu, watu wakiitaka haki waepukane na hizi na batil, basi wafuate sunna zake na wafuate na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wafuate kwa ufahamu wa masahaba zake. Sasa ukituletea aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwamba sema ya Muhammad kwa fadhila za Allah na rehma zake, basi kwa jambo hilo na wafurahi. Tunakwambia aina ihtafala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, wapi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia aya hii amefanya wapi maulidi? Wapi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia aya hii wapi amefanya maulidi? Aina anta min fahmi salaf, uko wapi wewe na ufahamu wema waliotangulia? Tuletee. Siku moja Abu Bakar ulipofika mfungo sita, siku moja Umar, siku moja Ibn Abbas, walikusanyika wakasoma maulidi, wakapiga madufu, watu wakachakula, watu wakacheza. Tuletee mashiko. Ikiwa wewe kweli wastajili na Qur'an, hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyoteremshiwa na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, yeye akawafundisha tafsiri yake masahaba zake. Tuletee wapi Ibn Abbas, wapi Umar, wapi Abu Bakar alifahamu kama ufahamu wa shekhe wako au alifahamu kama ufahamu wako wewe kwamba kwa kupitia aya hii ikifuka mfunguo sita basi tunatakikana tukusanyike tusome maulidi. Ikiwa huna, basi ujue wewe ni katika wale ya makundi ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameashiria ni katika makundi ambayo yaliyopotea, ni katika makundi ambayo yanalinganiwa na walinganizi waliofuata, waliokuja na vijiajia vilivyopinda vikachomoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kujijua kwamba wewe ni katika wale ambao waliokoka, uko katika lile kundi ambalo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amelitaja ni kundi lililookoka, ni firqatun najia, na ambalo kundi hilo watu wake watakuwa wamefuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi angalia mwongozo wako wa dini, ufuate kitabu cha Allah, ufuate sunna za Ar-Rasul alayhi salatu wasallam kwa ufahamu wa masahaba, kwa Kwa maana ukiifahamu aya si kwa akili yako wala kwa ufahamu wa shekhe wako kwamba hapa kuna mudhafu na hapa kuna mudhafu ilaihi, kwa maana hii itakuwa kadha. Masahaba walikuwa Arabu kuliko wewe, walikuwa hawasomi nahau, hawasomi sarfu, hawasomi balagha. Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba automatically hizo fununu anazijua, wanazungumza Kiarabu hala hawakosei. Lakini mimi na wewe tunasoma nahau, tunasoma balagha, tunasoma sarfu, pia tunakosea kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa wao ndio walikuwa watambuzi zaidi wa lugha ya Kiarabu. Kwa nini masahaba hawakufahamu kwa ufahamu wa shekhe wako? Kwa nini masahaba hawakufahamu kama ufahamu uliofahamu wewe? Utajikuta wewe ni mpotevu, umepotea, umeacha ule ufahamu ambao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuelekee katika ufahamu huu. Walhamdulillahi rabbil alamin.